Mauaji ya hivi punde kabisa kwenye msururu wa mauaji na uvamizi katika eneo la Mororo, viungani mwa mji wa Garissa, ni ya Beatrice Munyiva ambaye mwili wake ulipatikana ukioza baada ya kutoweka kwa mwezi mmoja. Munyiva mwenye umri wa miaka 21 anasemekana kutorejea nyumbani pale alipoondoka kwenda kujitafutia riziki. Hata hivyo, mwili wake ulipatikana huku ukiwa bila baadhi ya sehemu zake. Wakazi wa eneo hilo wameelezea hofu yao kutokana na ongezeko la visa vya watu kutoweka na kisha kupatikana baadaye wakiwa wameuawa.
Imbijikile.
Kulingana na Naomi Mbuthia ambaye ndiye mama mzazi wa marehemu, aliarifiwa kuhusu kutoweka kwa bintiye akiwa nyumbani kwake huko Mwingi.
Jumapili ya tarehe 26 ndio nilienda huko mochari nikathibitisha, nikapata ni yeye ameuawa.
Marehemu alipatikana wiki 3 baada ya kutoweka kwake, mwili wake ukiwa umekatwa kichwa. Baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wakiwemo wanasiasa wameulaumu polisi katika kituo cha Madogo kile unachodai uzembe katika kuidhibiti hali.
Madogo sio station ya kuletewa askari 30. Hii ni mahali nataka askari 200 na zaidi.
Naye babake marehemu akidai kuwa ongezeko la pombe haramu katika eneo hilo limechangia zaidi mauaji na visa vingine aina hivi.
National issue ya hizi pombe ziishe, lakini Mororo ingali inaendelea.
Kifo cha Munyiva kimetokea siku chache baada ya kile cha Abdikadir Ahmed Abdi aliyetekwa na kuuawa na mteja wake katika huduma za teksi. Shadrack Miti, QTV.